Cha Mapinduzi, Chama cha Mapinduzi, kazi zinazofanywa na chama, big up, big up CCM.
Zinazofanywa na chama, big up, big up CCM.
Kazi zinazofanywa na chama, big up, big up CCM.
Zinazofanywa na chama, big up, big up CCM.
Chama cha Mapinduzi.
Suluhu Hassan oye! Kwa pamoja na Dr. Hussein Hassan Mwinyi oye! Hawa ndio viongozi wetu wanaochapa kazi kwa sasa. Lakini natambua leo tuna wakuu wa taasisi za serikali mlioko hapa na taasisi binafsi. Piga makofi kwa washabiki wetu wote, ndugu wananchi mlioshiriki kwenye tukio hili pamoja na wanahabari. Nataka nirudie tena kuwatia hamasa na Dar es Salaam kwamba jambo hili lililowakusanya hapa ni jambo kubwa. Hebu niwasikie tena, wasanii oye! Hamasa oye! Wana michezo oye! Mama na mtoto oye! Ndugu wananchi wa jiji la Dar es Salaam pamoja na viongozi, hakika lazima tuanze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ameendelea kutupa afya njema, imetuwezesha leo kushiriki kwenye mbio ndogo ndogo maarufu jogging, tukiwa salama na afya njema. Na hapa sasa Mwenyezi Mungu anatupa neema leo, ametusi Rais wa nchi yetu ni nani? Dr. Samia Suluhu Hassan, kwa mambo mazuri na makubwa anayoendelea kutufanyia Watanzania, lakini pia anaendelea kuiheshimisha nchi hii. Huyu ni Dr. Samia. Niwapongeze sana viongozi wa Chama cha Mapinduzi. Hili jambo limetokana na nyie kwa kuanzisha vyombo vya habari, magazeti na redio za Chama cha Mapinduzi pamoja na television. Lakini kupitia hiyo bodi ya wakurugenzi ikiongozwa na kiongozi wetu Bwana Shaban Kisu, waliamua kuandaa matembezi ya pamoja, lakini kuunganisha tamasha la miaka 3 ya kishindo Kazi Inaongea ambayo imeratibiwa na viongozi wetu Bwana Shaban Kisu pamoja na Bwana nani. Kwa hiyo Chama cha Mapinduzi mmefanya jambo kubwa kutukutanisha hapa washiriki wote, na wote tumeona katika kuona kazi zilizofanywa na Chama cha Mapinduzi kupitia serikali yake, na hii ni utekelezaji wa ilani ya uchaguzi ya mwaka 2025. Ndio watamabaisha wananchi kuwa mafanikio ya serikali ya awamu ya sita ni mafanikio ya Chama cha Mapinduzi. Lakini pia nyie ndio mnaweza kushuhudia mafanikio haya ambayo ilani ya Chama cha Mapinduzi imekabidhiwa serikalini na watumishi wa serikali tunaisimamia. Na kwa bahati nzuri tuko hapa, niko mimi, yuko waziri wa habari na utamaduni, waziri wa habari na mawasiliano, yuko mkuu wa mkoa na wakuu wa wilaya na wakurugenzi. Tumepewa jukumu hili na Chama cha Mapinduzi tutekeleze haya ambayo leo tunapokea na miongozo ya rais wetu kwa ajili ya manufaa ya Watanzania. Niendelee kuwapongeza viongozi wote waandamizi wa serikali mliojumuika hapa na wale ambao hawakupata nafasi ya kuja hapa kwa kazi nzuri ya kuratibu, kutekeleza, hatimaye kueleza mafanikio haya kwa umma ambao pia wananufaika nayo wapate kuelewa zaidi. Na leo tutafanya hivyo kwa kiasi kiasi kila maeneo katika tamasha hili, ili mlioko hapa na wanaotufuatilia kupitia vyombo vya habari wajue kazi nzuri anayoifanya Dr. Samia Suluhu Hassan. Mama Samia oye! Niwapongeze kwa mafanikio haya yanayotokana na uwezo wenu, lakini pia kutafasiri maono ya rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan. Tumeweka mikakati mahususi ya utekelezaji kwa pamoja na kusimamia mikakati hiyo, na sasa tunashuhudia miradi mingi iliyotekelezwa inaanza kutumika na Watanzania. Nataka nitumie nafasi hii kipekee kumpongeza mkuu wa mkoa huu wa Dar es Salaam Mheshimiwa Albert Chalamila.
Pamoja na waheshimiwa wakuu wa wilaya, wakurugenzi, waheshimiwa madiwani na viongozi kwa ujumla, bila kusahau viongozi wa Chama cha Mapinduzi. Tumeendelea kuwaona kwenye matukio yote yanayoandaliwa na taasisi yoyote ile hapa jijini Dar es Salaam. Leo hii Mheshimiwa Shabani Kisu katuleta hapa. Chama cha Mapinduzi mpo. Kitendo chenu cha kuja leo kinafanya kikao hiki kuwa na heshima kubwa, kwa sababu nyie ndio chama tawala, nyie ndio mnaunda serikali hii inayotekeleza majukumu haya. Tunapokuja hapa kuyaeleza, maanake tunakuja kuwathibitishia kwamba majukumu mliotupatia sisi serikali ya kuwatumikia na kuwahudumia Watanzania tunatekeleza vizuri, nayo tunatekeleza vizuri sana. Kwa hiyo niwapongeze sana wa Dar es Salaam, Chama cha Mapinduzi na viongozi wa serikali kwa kuja kuungana nasi ili tuweze kusikia haya ambayo yanajiri. Ndugu wana Dar es Salaam na Watanzania wote, hili tukio nataka niwaambie si dogo. Hili ni tukio kubwa, limetangazwa sana kwenye vyombo vya habari na linajulikana nchi nzima, na Watanzania wanalifuatilia kupitia vyombo vya habari, na sio Watanzania tu, hata viongozi wetu wakubwa. Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan anapata taarifa kwa sababu yuko kwenye mikutano, anapata taarifa kinachoendelea hapa. Mheshimiwa Dr. Hussein Hassan Mwinyi, Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, anafuatilia kupitia vyombo vya habari. Vile vile Mheshimiwa Dr. Philip Isdor Mpango. Hawa viongozi wanawapongeza sana wa Dar es Salaam, wanapongeza Uhuru Media, wanapongeza Bwana Singo kwa kukaa pamoja na kubuni tukio hili la kuwakutanisha pamoja wana Dar es Salaam kupitia michezo, hamasa na burudani mbalimbali, ili tuweze kuleta yale ambayo tumeyatekeleza kwenye serikali ya awamu ya sita, wapate kujua nini serikali yao imewafanyia. Kwa hiyo nilete kwenu salamu kutoka kwa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, anawasalimia sana, pokeeni salamu zenu wana Dar es Salaam. Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi na yeye anawasalimia sana, anawapongeza kwa mbio za asubuhi asubuhi, pokeeni salamu zenu. Vile vile Mheshimiwa Dr. Philip Isdor Mpango, makamu wa rais, na yeye amepokea tukio hili kwa mikono miwili, amefurahi, anawapongeza na anasema muendelee na utaratibu huu wa kuwahabarisha mambo mbalimbali kupitia michezo. Pokeeni salamu zenu kutoka kwa Mheshimiwa Dr. Philip Isdor Mpango. Viongozi hao wakuu wametoa pongezi kwa Uhuru Media Group, chombo cha habari cha Chama cha Mapinduzi. Amefurahi kuona Chama cha Mapinduzi mko hapa. Hii maana yake ni nini? Mnatambua majukumu mazuri, kazi nzuri zenye manufaa zilizofanywa na rais wetu kama mkuu wa nchi kwa pamoja na Mheshimiwa Dkt. Hussein Ali Hassan Mwinyi kama viongozi wa nchi zetu hizi katika kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi. Kutangazia umma majukumu haya ni jambo muhimu sana, lakini mimi peke yangu kutangaza kwa umma bado haitoshi. Nyie mlioko hapa leo ni mabalozi wa Watanzania wote, nenda mkaseme majukumu haya kwa Watanzania waliobaki. Nirudie tena kuipongeza Uhuru Media kwa sababu tukio hili limefanikiwa sana, lina idadi kubwa ya watu walioshiriki asubuhi na wengine wameondoka, lakini wengine wamekuja kuungana nasi. Tukio hili ni kubwa na kama ambavyo nimesema, linatoa msukumo wa majukumu ya serikali. Sisi watumishi wa serikali, sisi wasaidizi wa Dr. Samia Suluhu Hassan, kwa kitendo cha kutuleta mbele kusema haya, na tutia ari tukachape kazi zaidi siku na mchana kuweza kumsaidia rais wetu. Nani kama mama? Nani kama Mama Samia? Dr. Samia oye! Dr. Samia anaendelea kulisukuma mbele gurudumu la maendeleo katika taifa letu kwa mafanikio makubwa. Nimeambiwa kwa tamasha hili, pamoja na haya yote ya kueleza miaka mitatu ya serikali ya Dr. Samia Suluhu Hassan, lakini linasaidia pia katika kuongeza afya za Watanzania pale ambapo wanaanza na mbio ndogo ndogo kama jogging, na nimeanza kuona kwa mkoa wa Dar es Salaam, na lazima niseme mkoa wa Dar es Salaam sasa Mnaongoza nchini kwa kuwa na vikundi vingi vidogodogo vya mazoezi ya mbio ndogo ndogo hapa jijini Dar es Salaam. Hongera sana. Jogging Ubungo, hongera sana Ubungo. Tuna jogging Ilala, hongera sana wana Ilala. Jogging Kinondoni, hongera sana Kinondoni. Lakini jogging hizi zinashereheshwa na vikundi vya hamasa ambavyo wenyewe pia vinafanya mazoezi ya viungo. Hongera sana Kinondoni hamasa, hongera sana hamasa Ilala, hongera sana hamasa Temeke, hongera hamasa Ubungo na maeneo mengine yote, hongera sana kwa ujumla wenu. Na lakini leo tumekutana na wasanii. Nataka niwaambie wasanii hawa kati ya makundi muhimu yanayoweza kubeba ujumbe na kuufikisha kwa umma ni hawa walioko hapa leo, na mmeona makundi mbalimbali yamekuja hapa juu, yameeleza kazi kwa njia mbalimbali, lakini pia wamewafanya nyie muweze kukaa hapa tangia asubuhi. Hebu tuwapigie makofi wasanii wetu wote.